Na vile ambavyo umesikia ni ukweli, kwa sababu hata Roho Mungu alininenea the same, ya kwamba kuna watu wako vikundi wanasema siwezi changa, wanasema sitachanga, wanasema wanatusumbua. Haleluya. Lakini Yesu akaniambia, nabii, jitie nguvu. Kausimu akaupembeleza, ajenge yayo Mungu ajenge, akatae akatae. Kwa maana unaulizwa swali vile ulienda wewe. Sinaona sasa umekuwa afadhali. Sinaona umefanana vizuri. Ona wengine, unaona vile umefanana vizuri. Sinaona uko sawa, ona mengine. Wakarakara madova. Kama mimi niligaga, lazima mgagae. Hakuna kitu naweza pata bila kupitia njia ni ile ile. Kama unatafuta roho, huwezi nidanganya utapata kama umesimama. Mtumishi wa Mungu ako pale. Mtumishi, Bwana asifiwe. Ukija hapa sitaki ukae huko, nataka ukaenge hapa. Hata kama mimi napenda kila mchungaji. Maana dunia si yetu. Maana mbinguni ndio kwetu, dunia kanisa si langu, kanisa ni la nani? Yehova tukuzwe. Haleluya. Yehova tukuzwe. Wala bandu ba Nyasaye bikanira. Bandu bikanira. Alafu nimeshangaa Edeni nimefungua macho, kumbe watu wamejaa mpaka huko. Na nimeangalia hapa mtumishi mwingine amenitumia kilipu niangalie, nakuta na watu watano. Nikakuta Edeni, kumbe Mungu anapenda Edeni. Pigie Edeni makofi. Haleluya. Nawaambia na bado patie Edeni muda uone. Mungu atoe wale ambao hawezi enda kwa hii safari, atuletee walio na bidii ya safari ya kwenda. Biblia ilisema watu ambao watafunga viatu. Mnafikiria waliotoka Misri wote walifika na Musa Kanani? Kwa hivyo ukiona mtu ambaye anaanguka, wachana naye, hawakufika wote. Unajua kuna watu wanakuja, oh, nauliza, nauliza, nauliza na no. Uliza moyo wako unaenda wapi, usiulize moyo wa mtu mwingine. Bado mnaenda mara ya pili, nataka kuita malaika 12. Na wanakuja, singoje uone. Haleluya, mpaka wa baba ni waone hapa. Singoje uone. Jehova atukuzwe. Unajua wameogopa, wana ai we. Unajua kuna watu Roho Mungu anashuka anaangalia anasema, nilikuwa nataka kuanguka ama kufanya nini? Alafu anasema hapana, nasimama hivi. Na kweli anasimama hivi. Ukimwambia ruka hawezi, anasema nikiruka nitajipata. Hapana, nasimama hivi. Jehova atukuzwe. Yesu ainuliwe. Narudia tena, Yesu ainuliwe. Niliwaambia kuna kasichana kadogo hivi Seremi, mlisikia vile kanaongea. Hako ndio kanasaidianga watu. Na hapa walikuwa wadogo wanasaidianga watu. Wakati walikuwa wakubwa, malaika akatoka ndani, maana waliacha ile neema ya Bwana. Unajua wakati mwingine majaribu yanakuwa mengi. Sema amen. Akatoto wengine wakamwambia, ukipigia Pastor Eunice anajua unatutazama. Pastor Eunice ana watoto wazuri sana. Amen. Yeah. Lazima Mungu anaenda kuinua watu wake. Jehova tukuzwe. Wewe uko hapa baba, unasikia kuna watu already Roho Mungu alinieleza wanamuoni wewe. Unaongeanga na nani? Kuna vitu uko navyo. Kuna vikanda vyuri navyo. Kuna mademon, zile mapepo uko nazo unaongeanga nazo. Unajiongeleshanga mpaka unaweka kamati. Hata mtu akiwa nje anaweza fikiri una watu ndani, kumbe kweli una watu. Lakini mlango ukifunguka unaongea na ndani, unamuuliza, niko peke yangu. Sema uko na watu wako. Jehova atukuzwe. Ukianza tu kujiongelesha peke yake juu umeona mtu, usi unaongea peke yako, unaongeanga na zile mapepo. Maana unaongea zinakujibu, unaongea zinakujibu, alafu unamaliza, alafu unazifanya unamwambia karibu kwa nyumba. Karibu kwa nyumba. Ndio sababu ya sheria tembeleangi watu. Na usiseme kwa nini sitembelee watu, kwani nitatembea nitaweza. Miaka ya kutembea iliisha, miaka ya kwenda crusade inaelekea. Na mimi nasema hivi, namshukuru Bwana. Namshukuru Bwana.
Namshukuru tu. Kazi ya Mungu ni ngumu. Si kazi ya Mungu hainanga ujana. Usifanye kazi ya Mungu na ujana, hata unaweza kufa mapema. Nawaambia ukweli, kazi ya Mungu si ya ujana, si ya ukora, na si ya kuweka ukora ndani. Kazi ya Mungu ni ya Mungu. Mimi chenye ananipa anipe, kama hajanipa namwachia. Naambia Mungu utanipa kesho. Na yeye ni mwaminifu kwa sababu mimi naenda kwa imani ya Yesu. Haleluya. Wewe unajua Asheri amepigwa vita kuanzia miaka gani? Wacha jana miaka gani? Na nimesimama hivyo. Na nimeinua imani yangu juu. Na nikaambia Donai, nishikilie hapo. Nisiangalie hapa. Niangalie pale. Niangalie pale. Kwa hivyo namheshimu Mungu anitiaye nguvu. Jehova atukuzwe. Namheshimu Mungu anitiaye nguvu. Wakati mwingine hujui chenye baba ananifanyia. Haleluya. Vijana muwe pole pole. Na ndio unaona nimesema si rahisi vijana wanaocheza keyboard kuokoka. Maana unajua ndio unaona hapa hata nimefunuliwa. Kumbe hawa watu wengi, watu 7 wamecheza vyombo, kumbe wananyimwa vipawa na hizo vitu. Inafaa utumie nguvu zako kumtukuza Bwana. Na kwa jina la Yesu Kristo, Mungu anisaidie rudishe imani ya ngoma hapa. Mpaka na nyinyi ndani mwenu. Unaona pia wadada kumbe wana vipawa. Na wakati mwingine kweli mkiwa na keyboard naonanga mkilala mpaka mnalala. Kumbe kazi ya Mungu mnakuanga mjakamilisha. Kila mtu akikuja hapa akuja, mwenye anakuja na matari akuja nayo. Mwenye anakuja na kayamba akuja nayo. Mwenye anakuja na mshumari na gengere akuje. Kila mtu ajitafutie kitu yenye atacheza nayo kesho. Mimi nitatafuta yangu, wewe ujitafutie yako. Maana Biblia ilisema waambie wachukue fimbo mkono. Jehova atukuzwe. Mwanaume, ende utafute yako gengere uweke kwa mfuko. Ukuje umtukuze Mungu nayo. Ulirebwa marebwa kuliwa chenda iwe. Kuliwa chenda iwe. Ulirebwa marebwa kuliwa chenda iwe. Inyinga yokozya ingo. Kweli utaulizwa swali viluliomba wewe. Viluliomba wewe. Utaulizwa swali viluliomba wewe. Ukienda kwa Baba. Makofi. Shangwe kwa Yesu. Kweli utaulizwa swali vile ulienda wewe, vile ulienda wewe. Utaulizwa swali vile ulienda wewe, ukienda kwa. Shout amen. Unajua, nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu. Na mimi naombea wengine. Shelton karibu, wako wapi? Ameenda wapi? Shelton, Mungu akubariki. Karibu. Wewe ni Shelton? Eh? Amen. Karibu. Unajua aliniambia neno moja, bado wewe ni baba yangu. Nikamwambia mtoto wangu karibu. Bwana pewe sifa. Mimi siwezi sema na ubaya kwa sababu hao ni watoto wadogo kiimani. Isipokuwa ibilisi anapoingia anawavuruta. Hawana makosa. Hata kuna wengine nalilia. Jehova atukuzwe. Unajua mimi hata nasema huyo mama tu arudi, nimpe neema ya msamaha, Mungu ambariki tu arudie kanisa. Maana hakuna mahali anaenda. Ni shetani alimuiba. Mimi najuanga hakuna mtu ana makosa. Hata mimi nina makosa, lakini narudia msalaba. Yesu ananipenda tu, nikiambia Baba, hii njia siwezi peke yangu, ukinishika mkono tutaenda pamoja. Jesus, hallelujah. Oh, hallelujah. Umefanya vizuri. Kuja uendelee na huduma yako.
Huyo tu shetani alikuwa anataka tu muache njia, lakini Mungu akusaidie. Unajua wiki moja ama mbili imeisha nikiwa hapa kwa madhabahu. Unajua hii si jambo la siri, hii inatendeka kwa makanisa. Mimi ni pastor wa kiroho, kwa maana kipawa cha mtu kisije kikapotea. Mpaka Mungu atanihesabia haki. Hata kama Asheri ana dhambi nyingi, lakini hiyo peke yake itamuingiza mbinguni. Mama, hii peke yake tu, hii roho hii yenye Asheri anang'ang'ana kuwa nayo iwe safi, hiyo tu, wachana na ingine. Mungu hata kama Asheri ana dhambi nyingi, lakini hii moyo itasababisha Asheri, Mungu amwambie Asheri. Haleluya. Siku moja itakuwa tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana Yesu akinikaribisha kule, karibu pumzike. Mimi najaribu kuwa na moyo safi. Na by the way, mimi najaribinga hata kusaidia watu wengi. Na sikoseangi mtu. Na sipendangi nikosee mtu, labda wewe unikosee. Yaani kuna wewe labda ujitafute tu makosa ndani mwako. Unajua kuna mushroom ukitafuta ndani mwa mushroom nini? Zinyende, utafanya nini? Utazipata tu. Lakini ukipika tu na unyamazi utanona tu. Sema amen. Hallelujah. Ya, rudia tena hallelujah. Unajua mmekula vitu vingi tu huku nyumbani kwenu. Ushaikuwa unapika sukuma. Bahati mbaya stima ikapotea. Bahati nzuri ukaenda ukasema, nimeacha sukuma hapo na iko karibu na pale kwa karibu na nini? Karibu na hii nyumba zetu za mawe, si ndio? Bahati mbaya hukujua. Kono kono kaka. Ni nini na ushakula? Wakati ulikula huko sikia yako katamu kingine. Kitu yenye hukuweka. Sema amen. Kuna kitu hukuweka lakini kamesikika na ukameza ukatafuta kingine huko ukapata. Kalikuwa kina nani yako? Sema amen. Kuna kakitu umekula mpaka ukashindwa hilo iko. Sema amen. Ukatafuta ndani kama ni mume wako akaanza kusema hii nyama uliweka tu kipindi kabisa kamoja. Sema amen. Haleluya. Rudia tena amen. Hey, inafanyika. Mmekula vitu vingi hata cockroach. Hamjui mmekula mpaka ushaikula ukasikia mtu. Na ukaendelea kumeza ukasema na haka kitu nako. Hii ni roho. Hata mkatae mshakula na mna mmenona. Sema amen. Na nawaambia ukweli. Ushaiangalia ndani mwa omena kwanza ile wanaita mafuru. Ushaiangalia, fungu wako tu moja kama umepika, yani una iko fungu wako tu ndani mwa moja uone kama uta. Lakini mwingine aliniambia mimi nakula hata nikiona. Sema amen. Kuna watu wanaweza kula hata nyoka. Bwana pewe sifa. Niambia mimi nakula Na ujue ya kwamba tukienda kununua ulinunua na ile uchafu. Walikuuzia na uchafu. Hiyo budget iko ndani. Jehova tukuzwe. Chenye wewe unatafuta ni uchafu ama ni kukula? Chenye unatafuta ni kunona ama ni kukonda? Kula. Jehova tukuzwe. Usiangaliange ndani mwa omena, ndani mwa kula. Kula. Hata ukiona giza imekuwa sasa usiangalie ndani mwa mboga, wewe kula tu bora ushibe. Ukiangalia hutakula. Maana zenye zimeingia kwa giza ni nyingi. Changanya tu, ni Mungu alisema uchanganye upate afya. Jehova tukuzwe. Yesu ainuliwe. Yesu ainuliwe. Mimi nahurumia tu yeye. Unajua mimi peke yake na bishop ndio tulimjua.
Tukileta hapa mtu sasa, watu na mruhusu kajue hao watu. Anapojua anaanza kusema huyo kuja. Huyo anajitoa kuja. Hey, huyo anajitoa. Huyu mwimbaji, huyu mcheza kinanda. Alafu anawapeleka kwa mlima, anawaonyesha, mnaona Kangemi na Kawangware na Kabiria. Mkinifuata tu hata njaa mtaona. Na kwake njaa ni kuanzia kwa nyumba mpaka hii. Atakupea nini? Mimi naangalianga watu, watoto wa Mungu, vijana, praise and worship. Mimi nimekuwa kama ninyi na sijawahi na sijatamani. Nilitamani madhabahu yenye Roho amenituma, na sikutamani mtu mwenye, unajua mtu mwenye amekuja na akaniambia hata kanisa lenye nilikuwa wakati moja hapa wapi? Hapa Mwanajeshi. Ilifika wakati bishop na pastor ambaye alikuwa nabii wakagawana kanisa. Mwingine akatoka akaenda kufungua, ilikuwa inaitwa nimesahau. Mwingine akabaki Kawangware huko. Sasa nikauliza Mungu, sasa tutaenda wapi? Huyo akachukua watu akasema twende tufungue Reformed. Sio ilikuwa inaitwa Reformed. Huyo akabaki pale, ilikuwa inaitwa Travelers sijui watu. Akabaki hapo muda. Ukienda ukali, kwani vita ni vya nini? Lakini Mungu ailaze roho zao mahali pema peponi. Wote walikufa vibaya sana. Kanisa, please, mimi sijawahi kata kanisa la mtu. Edeni haiwezi katwa. Haki hatuende wapi? Haiwezi, sijawahi kata kanisa la mtu yeyote, ama kuambia washirika kujeni huku, sijawahi. Kwa hivyo Edeni haiwezi katwa. Itakatwa kwa nini? Nimekata ya nani? Mimi sijawahi hubiri pasa yote mbaya. So na wachungaji hata wakihubiri Asheri ni mbaya, haiwezi niguza, maana mimi sijawahi hubiri kwa mtu. Na mimi nafanya huduma vile Roho Mungu anatutuma tufanye. Please. Sema amen. Watoto wa Edeni ni wa Edeni. Sema amen. Lakini vizuri hata wakichukuliwa kwa kazi ni mara, si wanarudingi tu nyumbani. Jehova tukuzwe. Watoto wa Edeni hawapoteangi. Hata sura ni za Edeni. Hata kutembea, hata kucheka, hata kusimile. Si wote ni wa Edeni. Hata wakipita huko nje utajua watoto wa Edeni. Kwa hivyo naomba tu, wengine wameogopa, waambieni tu Asheri anawaomba rudini, kwa maana si mapenzi yenu, ni mpango wa shetani. Yuda Iskariot hata wakati alimsaliti Yesu, Yesu alirudi akasema hapana, njoni tu. Jehova atukuzwe. Waambieni warudi katika nyumba ya Bwana. Ni shetani ambaye alikuja akawatesa, lakini mioyo zao zipone tu. Si ni vizuri? Waambieni tu tunawapenda wote. Kwaba yansa tabosi. Maombi ya kuongoza njiani kwenda na kurejea. Jehova atukuzwe. Tunadharau injili ya Yesu alafu tunapigwa. Kwa hivyo nataka kuambia hivi. Kanisa la Makedonia, Paulo aliwaambia tuchange, tutoe pesa, tutoe sadaka. Waliambia Paulo unatusumbua, afadhali atotoa katika program sadaka. Paulo akatoa kwa sadaka, akamwambia kujeni tu muabudu, msifu Bwana, muende. Usiwe mmoja kati ya wale. Hao watu wa Makedonia walipitia shida. Walipitia shida mpaka wakarudi wakaambia Paul, hapana, weka sadaka kwa program. Ndio Paulo akarudisha sadaka, ndio mambo yao yakarudi sawa. Mtu mwenye unaona hataki kutoa, angalia maisha yake. Angalia tu utaona. Hata kwa nyumba yake chakula hawezi pata, because naye ana roho ngumu ya kutoa. Na wale wanaojinyima wakitoa, Biblia inasema hajawahi ona mtoto mwenye haki akiombaomba mkate. Mwenye haki ni yule asimamaye na Jehova. Ukitaka watoto wako wasiombeombe chakula njiani, anza kujinyima, kwa sababu umejinyima mbele za Bwana hukumpa muda mwingi. That's why Mungu amekufunga kwa kile kiwango. Kuanzia leo anza kujitoa. Anza tu kujitoa. Sinasema anza kujitoa. Tunataka kuaibisha umaskini. Yesu akifufuka atupate tukiwa wapya. Hata akiwa wewe Usiombe leo kesho ukose. Malaika wanakuja na kifunguo na wanakuja kukupima. Wakiona urespond, na ndio nasikia kwamba kibali chako kinachukuliwa kinapewa mwingine. Nimwambia baba, sasa we mwenyewe jitetee. Jehova tukuzwe. Yesu akaniambia, Asheri, umeombea watu wengi wakaponywa na mpaka saizi wanaponywa. Umebatiza watu wengi, una ukoo wa imani wa watu wengi. Saa hizi hata hakuna kitu kingine utafanya. Baba anasema amtegemee mwanadamu amefanya nini? Na simelaaniwa. Jehova atukuzwe, maana mliaibishwa. Leo hii kwa jina la Yesu Kristo, weka mikono yako hivi. Sema, Bwana Yesu, mikono zangu ulizonipa kuanzia leo unipe pesa, na ile umenipa nitasimama, nitajifunga mshipi, nitavaa viatu, nitachukua fimbo na nitachukua kondoo na nitaenda kukutolea. Ewe Yesu nisaidie. Pigia malaika makofi basi. Tumesema watoto wa Mungu walimwendea nani? Hagai. Wakamwambiaje? Mahali tuna walimwambiaje? Hapa mahali tunakaa, hao ndio watu wenye imani wanaosaidia nabii. Tutafanya nini? Hapa mahali tunakaa, mbia uokoke. Uliokoka ukampenda Yesu mwenyewe na kuomba tu. Mimi nakupa utaratibu. Najua Nicodemus aliambiwa ingia ndani mwa maji. Nicodemus akasema niingie ndani mwa maji. Jehova tukuzwe. Nicodemus akasema haha. Yesu akamwambia ah. Kwanza alimwambia uzaliwe mara ya pili. Akamuuliza aje, maana Yesu aliona huyu mtu ananishuku. Alafu akamwambia ende uzamishwe, na akazamishwa, akaona tofauti. Kaangalia Naaman. Naaman alizamishwa mara 7. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, na akaponywa. Kwa hivyo hata Edeni hatutoangi, by the way. Kuna kanisa zinatoa mara chakula ya pasta, mara suti ya pasta, mara box ya pasta, mara ng'ombe ya pasta, mara nyumba ya pasta, mara kashamba ka pasta, mara kuni ziende kwa pasta, mara sukari iende kwa pasta, mara wamama waende wampikie. Haleluya. Sema amen. Na sijamaliza vitu vingi. Ni unakuta kweli vinafanyika. Unasikia tu mama kwa barabara, tunaenda kwa pasta. Tunaenda kwa pasta, tunapeleka hii, tunapeleka hii, tunapeleka hii. Si niliwaambia mama yangu amesema nisipompea anauza ng'ombe. Aliniambia ukinipea ukatai nauza ng'ombe, bora nipeane ma. Nikamuuliza mama, hii ng'ombe utauza pesa ngapi? Hii ng'ombe ni ya 60,000. Akaniambia bora dirisha ni ngapi? Aliniuliza kwa Kiluhya, na dirisha ni sendi zianga. Nikamwambia 3,000. Mimi nitapeana hata kwa 3,000, bora mtu anipe dirisha. Sema amen. Sometimes unaenda hasara kwa sababu ya Mungu, ili umfiche uso wa Jehova. Jehova atukuzwe. Asante Simba wa Yuda. Naomba kwa mwingine anaitwa Cecilia Mudhikwa Kiego. God bless you. Mungu akubariki sana Cecilia. Mwana wa Adamu, naweka Cecilia mbele zako, mlinde, umbariki. Kazi ya mikono yake ibarikiwe wakati wa Easter, apate kuona mema. Baba yangu, ninabariki Evelyn Mbone, Mungu ambariki. Baba Yesu, nishuhudie haki ya ndugu aliyepotea aliye Mombasa. Mwana wa Daudi mahali alipo wakutane naye siku ya leo Bwana, iwe ushuhuda. Wakati Yesu atafufuka Bwana, naye watu wafufuliwe. Baba Yesu, wapate kumuona. Asante kwa malaika kwa kazi unayoifanya kwa anga hii ya Edeni. Baba yangu, ninaombea Beverly Nehema. Nehema. Yesu Kristo bariki Beverly Nehema kwa jina la Yesu wa Nazareti. Lina Kansira Masiza, Yesu akufungulie njia, akutakase na kuinua katika imani ya ukombozi. Selina Chimwani Lihavi, naomba rehema za Yesu Kristo zikubariki Selina Lihavi. Naombea mwingine anaitwa Eugene Maina Okako, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Jacob. Ninaombea magonjwa ya miguu yaondoke kwa upande wa wazazi. Yesu kambariki vile umenishuhudia Bwana, mponye, mpe ushindi, umpiganie vita. Ninaomba ni kwa sababu ya Agripina Shazima Mkabwa. Baba Yesu, ninaombea Agripina kwa jina la Yesu Kristo, umbariki na ukampe haki ya moyo wake kwa jina la Yesu. Shelton Shikuli Litunya, Baba ninamfunika kwa nguvu na uwezo wako, kazi ya mikono yao ibarikiwe amali anapofanya kazi. Baba Yesu, ninabariki watu wako sasa kwa jina la anga, jina la imani, kwa Yesu Kristo. Baba, ninabariki mmoja ambayo Bwana amesimama nasi. Joseph Limoli Aliavulu, Baba Yesu mbariki kwa jina la Yesu Kristo. Harriet Riavi, kambarikishe Bwana, ninatuma rehema za moto zimuangazia kwa jina la Yesu Kristo. Oh Mungu wa rehema, Baba, ninaombea watu wako kwa ajili ya kuinuliwa Yesu Kristo. Ninaombea watu wako kwa ajili ya kubarikiwa. Ninaombea Johannes yako, Mungu ambariki kwa jina la Yesu. Tropista Kadiori, God bless you, Mungu akubariki. Sijui kama Lois Katenje Akala na kuombea Yesu Kristo akubariki. Naombea Caroline Nyagoha kwa jina la Yesu. Mungu wa Israeli awape courage kwa ajili ya mchango. Marceline Ngaira kwa jina la Yesu Kristo na waombea. Penina Ouma Jairo, ninashukuru kwa sababu ninajua wale ambao nimesema wanatembea, tutembee. Kama una shilingi 200, 150, patia yule dada tuna jina lako niandikie, nitakupigia simu, nitakutumia ujumbe. Prudence Ajema na kuaminia Yesu Kristo asimame pamoja nawe. Katrina Atieno, huyu nimemwombea, nimeomba na mtu kama Katrina. Vincent Witiaba Adiga, Mungu akubariki sana. Edith Endesia, Mungu akupe kibali Edith Endesia na kufungulie njia. Ingosi Magani na kuombea Mungu. Ingosi Magani na kuombea. Ingosi uniletee juice. Ukija kesho niletee juice, ya wachungaji watakunywa plus ya washirika watakunywa hata kama ni ya 20 liters. Huyu ndugu anatengeneza juice nzuri sana. Shilingi 500 ama ni 500 ama ni ngapi? Ni 600 ama 500. Ya 5 liters unapata juice smart, juice nzuri, juice smart sana. Kwa hivyo Sunday nitawaonyesha yeye, alafu mwenye anataka juice mkunyweko mkiwa hai ama sema amen. Hivi tu mkule mkiwa hai. Mnafikiria mbinguni kuna juice? Na kuuliza mama, unajikaza kazi huwezi kunywa, mbinguni utakunywa juice? Unakuta mtu hawezi kunywa, hata hawezi chinja tu kuku akule. Anaenda kununua nunua vitu zenye za mashingo huku kwa barabara. Yaani warogwa. Ati unajua bora nimekula kuku. Hiyo sio kuku. Na kama ilijikofia nyama, iligongwa ama iliumwa na umbwa. Chukueni vitu vingine muangalie vitu. Unajua hata Biblia sema taki kuharibia watu appetite. Mungu nisaidie. Ziko kule, ziko kule. Ziko kule, ziko kule, ziko kule, kuku ziko mahali. Sitaki kuharibia watu appetite. Hey, sitaki kuharibia watu appetite. Nitaoda kuku nyingi kesho. Nitaoda kuku nyingi sana kesho. Silivyo Miliza. Mungu akubariki sana Silivyo Miliza. Sema amen. Josephine Kavakala, Jehova atukuzwe. Bwana Yesu ni mwema. Nasema Amos Elegwa, God bless you. Nasema mwingine anaitwa Fani Simali. Unajua nikikutaja jina, malaika wananisaidia kukutia nguvu. Edith Mukisa, hata Mungu anajua bado uko kanisani. Bado Mungu ako kanisani. Yusta Madiga, bado uko kanisani. Abigail Nasimiu, bado uko kanisani kwa jina la Yesu Kristo. John Ndairu, Mungu akubariki sana John. Evelyn Makoye, Mungu akubariki sana. Na ni wengine wengi Harriet Liavi, nafikiria kama sijakuita labda imejificha tu kidogo kidogo tu, lakini wacha nishukuru hawa. Baba wetu, nakushukuru nikisema asante kwa kila mmoja aliyejitoa. Baba Yesu, kampe kibali na umsaidie kwa sababu yeye ni Mungu. Baba yangu wa majeshi, usimame naye. Watumishi wako wanapenda kusimama kutakasa watoto wako. Baba, uwape kibali. Baraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati huo. Waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe, waraka uliotangazwa Mordekai anyongwe, waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe, waraka uliotangazwa Mordekai anyongwe. Esta akiwa kwenye nyumba ya kifalume, Esta akiwa na malikia, Ndipo Mordekai alirarua mavazi yake, alivaa mavazi ya magunia, ilionyesha ya kwamba anaomboleza. Akasimama kamwambia Esta, mama, naomba sikia, ujue umechaguliwa Esta kwa wakati huu, hakuna wakati mwingine waweza kutuokoa. Ujue umechaguliwa Esta mama kwa wakati huu, hakuna wakati mwingine waweza kutuokoa Esta. Huku nikishwa na maombi ya Wayahudi, Esta kwa machozi. Kweli nimesoma maandiko yakanieleza Esta alilia akasema, ambie tu watu wangu wanifungie siku tatu, sindikishe tu na maombi, hakuna mtu anakufa. Kwa jina la Yesu Mungu ameondoa mauti. Kwa jina la Yesu Mungu amegeuza mauti. Yatarudia maadui wenu, na nyinyi mtaishi ili mjenge ukuta. Kama unayo imani shout amen. Narudia tena kwa jina la Yesu, shout amen. Walio na pressure, pressure itaondoka. Walio na pressure, pressure itaondoka. Wanaoumia kifua, vifua vitapona. Wanaoumia tumbo zao watapona. Tusimame kwa jina la Yesu. Maliza vema na Yesu. Isiwe ya kwamba tumepatia Mungu sadaka ambayo ina ulemavu. Haleluya. Wewe uliyekesha leo, hata kama unatoka mbali urudi mkesha, ili tena Jumapili upate kikombe cha divai na mkate, umshukuru Bwana. Jumatatu tuambie Bwana asante, endelee na maisha, tuambie watoto wetu wanaoenda shuleni. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, nisaidie wakati wa leo. Baba, nimetoa, mfalme unibariki. Ninapoondoka nikienda nyumbani, Baba, linda njia zangu, mabaya mwana wa Adamu niondolee. Baba, zungumza na moyo wangu. Baba, sitakudharau na sitakuacha, kwa maana umenitendea mambo makubwa ambayo mwanadamu hangenitendea. Kwa hivyo ninarudi kwa imani, niongoze kwa imani. Baba, asante kunipenda na asante kunibariki. Kwako Yesu nimeomba nikiamini. Amen.